Kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana.
Furahi kwako Bwana.
Malishoni mwa majani mabichi ananitunza nikiwa naye. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana.
Kwako Bwana.
Nitajongea altare ya Mungu, Mungu wa raha ya roho yangu. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana.
Bwana nikutumikie.
Masista, Brother, mafrateli, ndugu viongozi wa serikali, mchungaji wa madhehebu mbalimbali na watu wote, wageni wetu na watu wote wa Mungu, tunawakaribisheni katika adhimisho la sadaka hii ya misa takatifu ya miaka 70 ya utume utumishi wa baba yetu Padre Magnus. Na tunamwomba atuongozee ibada hii ya misa takatifu. Karibu.
Baba yangu. Sasa naomba, nakuomba, sio nataka jubilei ya upadre, naomba kama kumbukumbu ya ordination ya sakramenti unibariki kwa kuniwekea mikono miwili kama miaka 70 iliyopita, lakini sio wewe, alikuwa askofu wa Innsbruck wakati ule. Naomba.
Mungu Mwenyezi, ambaye umemshirikisha baba yetu Magnus zawadi takatifu ya upadre, ukamshirikisha utume na huduma kwa muda wa miaka 70. Sasa umbariki tena kusudi aendelee kukusifu na kukutukuza, akiendelea kukuhudumia na kuhudumia watu wako kama padre. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante. Asante. Jamani, mmekuja nini hapa? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu. Bwana awe nanyi. Sasa nisemeje? Jamani, mmekuja kutaka, mmekuja kwa ajili ya jubilei ya Magnus. Jubilei, uniambie jubilei maana yake nini? Wewe uniambie jubilei maana yake nini? Kuja. Ebu keti, keti, nisiwachoshe. Jinsi mnavyokuja hapa jamani, mawazo yangu yanaanza kuchanganyikana. Mbona mimi ni nani? Lakini sasa neno hili jubilei, jubilei maana yake nini? Kwanza leo ni siku gani leo? Tuko wapi? Tuko hapa, tuko Tanzania. Kuna jubilei, kuna nimesikia sikia sikia, kuna kina mama wanalia machozi, wanalia machozi na machozi hayaponi kwa sababu mtoto wake mama yuko potea, amechukuliwa na mama huyu mwingine, mtoto amekufa tena, amekufa. Jamani, jamani, machozi yasiyopona na sisi tufanye jubilee. Okay, lakini pamoja na machozi hayo kuna maana katika jubilei. Yes, maana gani? What is jubilee? Mimi nafahamu jubilei ni shukrani, shukrani na kusamehe na kusamehewa. Yeah.
Kusamehe na kusamehewa. Maana ya Jubilee nini? Ndio. Jamani, ndiye wakina Giti tupo. Nakumbuka nilikuwa pango hapa miaka kama 20 labda mimi. Je, kazi nimefanya, nakubali kazi nimefanya, lakini makosa sikufanya, nimefanya. Ndio, kazi nimefanya, sikatai, makosa nimefanya na nimejifunza. Unajua, mimi ninavyojielewa mimi mwenyewe, mimi ni mwanafunzi, mimi ni mwanafunzi tangu wakati ule mpaka leo, mimi bado ni mwanafunzi, najifunza, najifunza mpaka kesho, najifunza. Na kwenu ninyi akina Giti na kwa watu wengine nimejifunza, nimefanya kazi pamoja nanyi na kwa ajili ya nanyi, na nimefanya pamoja na kazi, nimefanya makosa. Makosa niliyofanya hamtakubali labda kwa adabu njema, lakini mnajua makosa nimefanya, mtanisamehe. Lakini mtanisamehe. Asante. Na mimi nitawasamehe vile vile. Na shukrani, shukrani kwa Mungu, shukrani kwa watu, shukrani. Ukristo ni shukrani, Ukristo ni shukrani. Asante sana. Yote ni ya Mungu, sio ya watu. Lakini sasa nina swali nzito sana, kubwa sana. Kama nikipotea, mkiona napotea, naomba mnisamehe, lakini lazima niulize na tutafute jibu. Umuhimu ni nini kati ya mawili? Umuhimu kuwa padre au umuhimu kuwa Mkristo? Ipi ni muhimu zaidi? Labda yote mawili ni muhimu, lakini ipi ni muhimu zaidi? Kuwa padre au kuwa Mkristo? Kristo. Oh. Ukristo, kuwa Mkristo ni muhimu zaidi sana kuliko kuwa padre. Na neno hili siku hizi nimetafakari sana sana, kila siku, karibu kila saa. Na hapo ninataka uvumilivu wenu, tumsikilize Mtume Paulo. Yeye anashuhudia vizuri sana, vizuri sana Ukristo kwa Mkristo. Mtume Paulo hana habari ya upadre. Lugha yetu inabadilika. Katika Injili, katika hakuna hata neno moja habari ya padre. Hakuna, hakuna. Hamna padre katika Agano Jipya lote. Padre tafsiri yake maana yake nini? Sema padre maana yake nini? Tafsiri yake ha? Baba. Na Yesu alisemaje? Mathayo 23. Mathayo 23. Hivi hivi, pole sikuteli samahani. Utakuja lakini.
Injili yangu imechakaa zamani kwa sababu nimeitumia sana kila siku. Wala msimwite mtu baba duniani, baba, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Ninyi nyote ni ndugu, wala msimwite mtu baba duniani. Duniani maana yake katika roho ya kanisa. Kanisa anasemaje Papa Francisco? Kanisa anasema nimepata kimombo, the church is us who walk. Kanisa ni nini? Kanisa ni sisi tunaotembea. Mbinguni hakuna kanisa. Mbinguni kanisa imekwisha, mambo yote yametimia. Kanisa ni hapa duniani. The church is us who walk. Asante sana Papa Francisco. Na Yesu anasema ninyi nyote ni ndugu, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Hii lugha yetu haifuati sana lugha ya inasema lugha ya Agano Jipya. Lakini sasa nilisema umuhimu ni zaidi kwa padre au kwa Kristo. Nimekwisha jibu kwa Kristo. Asante sana. Sasa sikiliza neno hili. Jamani, Injili ni nzuri sana na Mtume Paulo ni mzuri sana sana sana. Anasema hivi, sikiliza vizuri sana. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu. Anasema ninyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu. No, mimi mtoto wa Mungu. Askofu ni mtoto wa Mungu. Na wewe na watoto hawa wewe, ninyi nyote ni watoto wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa, ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Si Myahudi, si Myunani, si mtumwa, si huru, si mwanamume, si mwanamke. Ninyi nyote mmekuwa moja. Ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Jamani, mmemvaa Kristo. Ina maana mavazi hayo ni kumvaa Kristo. Hapana, sio hii. Kwa hiyo Mtume Paulo mwenyewe hakuwa na mavazi kama hayo hata kidogo, hata kidogo, hata mara moja maisha yake, wala Mtume Petro wala Yesu. Yesu alifanyaje mavazi yake? Kwenye karamu ya mwisho alivua si kanzu au nini, akavaa sketi, akashuka.
Sio kupanda ordination, alishuka na kuosha miguu ya wanafunzi. Halafu baada ya hayo alisema mwili wangu pokeni. Halafu alipanda daraja, alipanda nini? Msalaba. Alishuka, alipanda na mavazi ya madaraka yake aliacha, akaosha miguu, akatoa mwili wake, akatoa damu yake, akapanda msalaba. Ndio nasikia amefufuka. Oh yes, ndio mmemvaa Kristo. Hii ni neno kubwa sana, sio hii ambayo sio hii. Samahani ndugu zangu, mimi naogopa sisi tunakaza umuhimu mno mavazi hayo. Mbele ya Mungu hayana maana sana. No, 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 hata kidogo. Yesu hakufa msalabani kwa ajili ya mavazi hayo, hata amekufa ili sisi tumvae Kristo. Ili jamani, mimi Magnus, kama mliona hapa Biki miaka 20 uparoko, kama mliona mlisema, angalia hapa anakuja Yesu. Sikumbuki kwamba imetokea hata mara moja. Udhaifu wangu, udhaifu, lakini mmemvaa Kristo. Maana yake wewe Mkristo, sio padre. Wewe kama Mkristo, watu wasiojua Yesu wakikuona wewe wamuone, aha, kumbe hapo anakuja Yesu, hapo anakuja Kristo. Oh, mmevaa Kristo. Hii ni muhimu sana. Na ubatizo mawili, imani na ubatizo. Imani na ubatizo, matokeo yake mmemvaa Kristo. Angalia, unamvaa Kristo. Hii inakuja, nakumbuka waimbaji mpo, lazima uje hii ishara kubwa, lakini haiwezi popote. Hii
Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ambapo mwanamke aliyevikwa jua pia na mwezi chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake.
Tena, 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 toka mwanzo. Tena, wote, wote.
Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ambapo mwanamke aliyevikwa jua pia na mwezi chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake.
Safi, pigeni makofi wote. Ishara kuu, mwanamke amevikwa jua ni nani? Jua ni nani? Kama anavyosema Mtume Paulo, mmevaa Kristo.
Najua ni nani? Kristo. Safi sana, safi. Na mwanamke huyo ni nani? Mwanamke huyo ni Israel, kutoka 12. Mwanamke huyo ni Maria. Mwanamke huyo ni kanisa. Yote. Oh, ishara kuu. Na amevikwa na Paulo anasema amemvaa Kristo. Inakuta hivyo. Kwa hiyo, oh, kwangu mimi nimejifunza mambo ambayo hamtaweza kukubali, lakini nimejifunza rohoni mwangu Maria, huko juu, yes, huko juu sana, lakini kwa Maria mimi nimemvaa Kristo na Maria amevikwa jua Kristo. Maria ni dada yangu. Hamtaweza. Mmekubali? Mmekubali? Asante sana. Oh, inatosha, inatosha. Sasa jamani, nawachelewesha, samahani, lakini unasema nini? Unasema nini? Ndio. Sasa nikutaje wewe kwanza, kwa sababu unanibana. Nitakuja tu. Kwanza mimi ni furaha kuwa na ninyi ndugu mapadri, asanteni sana. Na hasa hasa, unajua mimi ni padre, okay, lakini mimi ni mtawa, yule mtawa aina nyingine. Mimi ni mtawa wa Mtakatifu Benedict, na furaha kubwa ya pekee katika saa hiyo ambayo nafanya jubilei yangu ya kwamba wapo ndugu zangu watawa wa Abasia ya Ndanda kule Mtwara. Oh. Moja, hebu njoo ujionyeshe baba moja. Tafadhali. Huyu Padre Amani na Juliani yuko wapi? Hapa. Huyu haya, safi sana. Oho, namba tatu na huko, anafichika huko chini. Huyu ni Padre Juliani. Na mimi nawaambia neno moja. Angalia. Mimi ni mtawa wa Mtakatifu Benedict huko Ndanda, Mtwara. Kule sasa tangu kupotea kiti na sasa kule Meserani kwenye nyoka za Arusha na hivi. Na sasa pamoja na kuchechemea kwangu kufika Ndanda ni shida sana, ingawa ningependa, lakini sijui lini tena. Lakini nikifika Ndanda kwa ndugu zangu watawa, na ungama mbele yenu ya kwamba huu utawa wa Ndanda ni mzuri sana. Nikifika huko nakuta ndugu zangu, naona wanapendana, hey, sana sana, hey, naona wanapendana. Na halafu naona hakuna mchezo, kila mmoja anajua kazi yake na anafanya bila maneno, bila maneno na bila kuchelewa. This is one thing wonderful. Sasa basi amesema ya kwamba anawachelewesha, samahani. Kwa hiyo tusimame.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana nanyi. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tukufu. Tuombe. Ee Mungu wa milele na mwenye huruma, ulimfanya Mtakatifu Yohane Maria Vianney awe padre wa ajabu katika bidii ya kichungaji. Tunakuomba utujalie kwa mfano na maombezi yake tuwavutie ndugu zetu kwa Kristo katika upendo, na hivi pamoja nao tufanikiwe kuupata utukufu wa milele. Kwa njia ya Kristo tumaini letu.
Amina. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 aya ya 26 hadi ya 29. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Neno la Bwana. Nami nitawaongoza kondoo wangu na kuwarudisha katika nchi yao wenyewe, asema Bwana. Nitawalisha malisho mema na watalala katika zizi jema, asema Bwana. Nitawatafuta waliopotea, nitawafunga waliovunjika, nitawapa nguvu wagonjwa, asema Bwana.
Ninaruhusiwa kabla ya kusoma Injili tuimbe kichwa cha habari cha Injili. Kama kitikio kidogo, naweza, hebu sikilize. Hii imekuja kwangu, sikumbuka, imekuja tu. Naweza kuimba. Iko chemchemi ndani ya Yesu, iko chemchemi ndani yetu. Ngoja narudia, alafu nitarudia. Hii kitikio. Iko chemchemi ndani ya Yesu, iko chemchemi ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu. Hii ni kichwa cha habari cha Injili, hii ni kiitikio cha lakini naomba kuimba kwa sauti nyepesi kama njiwa, sio kama bata, kama nyepesi kama njiwa. Ndio. Sasa hebu tujaribu Injili. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yeye Yesu alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi bibi shibi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe cha kunywa, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, na mimi ni mwanamke tena Msamaria? Maana Wayahudi hawaongei na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani anayekuambia nipe cha kunywa, wewe ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia Yesu, Bwana, wewe huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anayekunywa maji hayo ataona kiu tena, lakini yeyote atakayekunywa maji yale ambayo mimi nitampa hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yanayobubujikia uzima wa milele. Neno la Injili.
Hilo napenda tutafakari, hilo napenda tutafakari. Inaleta faraja kubwa sana tukielewa na inaonyesha Ukristo wetu. Hebu naomba nirudie, turudie yale maneno ya mwisho. Sikiliza tena, fikiria. Alisemaje? Yesu akajibu akamwambia, kila anayekunywa maji haya ataona kiu tena, lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yanayobubujikia uzima wa milele. Jamani, mtaweza kutamka maneno hayo pamoja na mimi? Semeni yes. Okay. Okay. Na narudia tena, na kadri mnavyoweza natamka pamoja nami. Kwa sababu unajua mimi nawaambia Wakristo mara nyingi katika kufundisha na kuhubiri, nawaambia na kwa imani kabisa, naamini neno la Mungu sio elimu tu, ni dawa, ni dawa. Hakika nakuambia, najua kutoka experience, ukitafakari neno la Mungu katika Injili, wewe nakuambia hakika afya yako sio ya roho tu, afya yako ya mwili papo hapo unapofanya meditation, afya yako itapata nafuu. Nakwambia mimi najua kutoka experience. Ndio hii neno la Mungu. Hayo basi. Sasa basi, hebu nasoma tena na wewe walau kimawazo tamka pamoja nami, ukiweza kutamka hata kwa mdomo fanya. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi. Fanya hivi, fanya hivi, chemchemi ya maji yanayobubujikia uzima wa milele. Usifanye kelele hivi. Tena, turudie tena, utapata afya, nakwambia hakika utaamka. Yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi, fanya chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Oh, unasikia afya iko, sio? Haya basi, okay. Sasa chemchemi ni nani? Sema. Chemchemi hii jina lake Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wazi kabisa, wazi kabisa. Tangu ubatizo, kama Paulo mtume anavyosema, tumemvaa Kristo na chemchemi iko ndani yetu, inabubujika, inabubujikia uzima wa milele. Wewe unasahau, wewe unalala usingizi, wewe unafanya kazi, wewe unafanya pengine mambo ya hata ya ujinga, lakini chemchemi inaendelea ndani yako daima. Na Mtume Paulo anasema katika Waroma sura ya 8, anasemaje? Ngoja, Sema sisi hatujui kusali, kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Makatekista, mimi naogopa jinsi tunavyofundisha kusali, pengine naogopa tunafundisha maneno ya kusali, lakini tunashindwa kufundisha kusali. Mtume Paulo anasema sisi hatuwezi kusali lugha ya Mungu. Unajua? Ha? Unajua lugha ya Mungu? Lugha gani? Kiswahili, Kimasai, Kimombo, ha? Au Kimbulu? Lugha ya Mungu hatuwezi, ila Roho ya Mungu ndani yetu. Yeye anasema na yeye anamlilia Baba ndani yetu daima, mchana na usiku, daima chemchemi haifi, haifi. Wonderful. Hii ndio kusali. Kusali ni nini? Ngoja nakuambia, kusali ni kule kusikia, inaanza kusikia. Kusali ni kule kusikia kuitwa. Unaitwa, Adamu uko wapi? Kusali mwanzo wake ni kusikia kuitwa na kuitikia. Kuitikia ni sehemu ya sasa kusikia, ili Roho Mtakatifu anafanya usikie, awareness ndio. Halafu una Roho Mtakatifu ndani yako analia Baba, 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 na Yesu ndani yako analia, analilia Baba, na wewe unajiunga na Yesu na Roho Mtakatifu na unasema Baba yetu. Hapo ndipo kusali. Oh, jamani, nawachelewesha, samahani. Sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Oh, Roho anafanya kazi ndani yetu. Hebu tujaribu, tutaweza. Iko chemchemi. Sauti nyepesi please, sio bata, njiwa. Iko chemchemi ndani ya Yesu, iko chemchemi ndani yetu. Wote sauti. Iko chemchemi. Sasa tunaanza na bata, nilisema sio bata, njiwa. Inachelewa. Sauti nyepesi. Iko, angalia mkono wangu. Naimba kwa mikono, mfuata. Haya. Iko chemchemi ndani ya Yesu, iko chemchemi ndani ya bubujika msalabani, ya bubujika ndani ya Mungu. Iko chemchemi ndani ya Yesu, iko chemchemi ndani ya Kukikachimba moyoni mwa Yesu, chemchemi ya osha dunia nzima. Kukia ulipochimba katika moyo ikatoka damu ya na maji, maji kidogo sana, lakini Mtume Yohane, Mwinjili Yohane na Nabii Ezekiel wanaona maji hayo kidogo ilikuwa mto mkubwa na iliongezeka, iliongezeka kufunika kama bahari, kwa sababu waliona maji hayo kidogo kutoka katika kifua cha Yesu Maji ya ubatizo, ambayo maji ya ubatizo inaosha dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu. Jamani, nikikumbuka siku hizi huko Israel, Gaza, vita, na waziri huyo wa Israel anatuma bomu na bomu Gaza, karibu yote ni magofu tu, makao ya watu mamilioni 2 ya Wapalestina, na anaendelea maiti chini ya magofu, watoto wa chini ya magofu, na anaendelea bomu bomu. Dhambi ya ulimwengu. Jamani, mwana kondoo wa Mungu, unawezaje kuondoa dhambi ya ulimwengu? Samahani, lakini na kazi nyingine, Wakristo ni wengi, chemchemi ni moja, chemchemi takatifu kwa watakatifu. Chemchemi takatifu kwa watakatifu. Lugha yetu nasema tena, mnisamehe sana, lugha yetu tunaharibu lugha ya Agano Jipya. Mtume Paulo, asante sana Mtume Paulo, katika barua zake hana habari ya wale hajui wale hajui wote wa Kristo ni wale ambao wamekuwa Kristo. Barua yake akiandika angali anaandika kwa watakatifu wa Roma, kwa watakatifu wa Filipi, kwa watakatifu wa Tesalonike. Watakatifu hao ni nani? Wakristo wa kawaida wote, Wakristo wa kawaida wote hawana kosa, wana makosa, lakini watakatifu sio kwa sababu hawana makosa, wanayo makosa, lakini wametakaswa na damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu takatifu. Kwa hiyo mimi ni mtakatifu na wewe ni mtakatifu, sio kwa sababu sina makosa, ninayo, na wewe unayo makosa, lakini Yesu amekusafisha kwa damu yake takatifu. Kwa hiyo habari yako ni takatifu, na wewe utajiheshimu mwenyewe na utamheshimu dada yako, ndugu yako, utakuwa mtakatifu. Oh, jamani, narudia Wakristo ni wengi, chemchemi ni moja, chemchem takatifu kwa watakatifu wote. Mkristo wa China, Mkristo wa Roma, Mkristo wa Misri na Tanzania. Yabubujika katika Maria, mrithi wa kwanza wa Roho ya Kristo.
Ya mistari miwili mitatu inakuja Yesu akainama kichwa akakabidhi lugha nzuri amevikwa jua, na sisi tumevaa Kristo. Chap chap. Na sisi wa Kristo tumemvaa Kristo, kuhani mkuu kama Maria. Damu ya Yesu imetuburudisha, tuwe wote kitu kimoja. Mwili moja, roho moja, ubatizo moja, imani moja. Asiye mtoto aliruka kichwa katika mlango mwembamba wa ufalme. Haleluya! Yesu si mjinga, na mimi si mjinga, mimi kwa Yesu. Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, saa ya kufa uniite. Kwa hiyo next time nawakaribisha kwa mazishi yangu. Mara tu nikijua tarehe kabisa nitawajulisha. Okay? Nanung'unika, sinung'unike. Lakini sasa nimekwisha. Baba Askofu, nimekwisha. Naomba upokee.
Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai unayotujalia, e Bwana. Pokea shukrani yetu kwa sababu utaweza kukupenda na kukutumikia. Nasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana. Pokea shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani. Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana. Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa kwa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, sikilize sala za kanisa lako. Namna ya pekee shukrani tunazotoa kwa ajili ya Padre Magnus, msamaha, lakini pia baraka ya utumishi katika wajibu wa safari ya imani unaoendelea. Tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani yapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana wewe Bwana upendezi, na dhabihu za kuteketezwa, ama sivyo mimi ningalikutolea. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki, kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, unipe moyo radhi
Na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Anthony Lagwen na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu
Ananikumbusha, asanteni. Tunawakumbuka katika masista na wahudumu wa habari njema walioaga dunia mapema ajabu, mapema ajabu. Wa kwanza nakumbuka ni wa Sabilo hasa, namkumbuka Sister Candida, alikuwa mwalimu safi huko Madi muda mrefu, ameaga dunia. Na halafu huyo Florentina, bababu ya moto yeye Florentina na Veronica Masingiza, hao wapo pamoja nasi sasa, wapo pamoja nasi. Mungu asifiwe.
uliowaita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake, na marehemu wote waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu mashahidi wa Uganda, waombeaji watakatifu somo wa parokia yetu na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Asante sana. Yesu awe na wewe daima.
Nasi tunamshukuru na kumpongeza Baba Magnus kwa adhimisho hili la shukrani kwa Mwenyezi Mungu na shukrani kwa kila mmoja katika safari yake ya huduma ya kipadre, utumishi wa kipadre kama alivyosema, kwa muda wa miaka 70. Ninaomba tumpongeze. Ameadhimisha misa takatifu yeye. Mimi niliingia tu hapo katikati kumsindikiza kutokana na umri. Miaka 70 ni mbali sana. Hata kama ningekuwa ni uwanjani au kwenye mpira ni offside mara kadhaa. Lakini ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo ambayo amefanya. Na mimi namshukuru yeye kwa kunishirikisha hiyo baraka ya miaka 70 ya upadre. Tuendelee kumwombea afya na nguvu katika safari ya utume wake kama padre inayoendelea, na zaidi ya imani, kwa sababu yeye amesema ni Mkristo zaidi. Kwa hiyo inayoendelea, Mungu aendelee kumbariki na kumlinda. Tutapata nafasi ya mengine baadaye. Sasa tupate baraka. Amani iwe nanyi. Mungu wa faraja zote azipange siku zenu katika amani yake na awajalie mapaji ya baraka zake. Awaepushe daima na mahangaiko yote na kuithibitisha mioyo yenu katika upendo wake. Na wajaze mapaji ya imani, matumaini na mapendo, ili mpate kuishi maisha haya mkiwa na juhudi katika kazi, na mfike kwa furaha katika uzima wa milele. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.